Huo mnazi unakatika kati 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 mwa aise. Bado sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, nadhani wengi mmeona mwanamuziki Chinga Ibra wa Konde Gang bwana, au sio? Wakati huo mambo yakiwa bado hayajakaa sawa mpaka sasa kati ya Chinga na Harmonize. Tumeona leo Chinga ameachia video ya copy and paste. Mzee wa oyawe oyawe Chinga bwana na mambo mambo ya jaribio lilishindikana. Chinga mambo yake bwana, huyu ameachia video yake bwana ya copy and paste. Nikaona nije hapa ama nifike hapa kwa MENEJA Dingano angalau na yeye nipate komenti yake ama maoni yake ni yapi baada ya kuona video ya Chinga Ibra wa Konde Gang na ngoma yake hiyo ama video yake ya copy and paste. Kwa hiyo mtazamaji, twende moja kwa moja uweze kumsikia MENEJA Dingano akizungumza kuhusu video hiyo ya copy and paste ya mwanamuziki Ibra Chinga wa Konde Gang, au sio?
Ngoma ni mzuri sana. Sana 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 sana. Bonge la ngoma, ngoma mzuri aliotea. Yes.
Hapana, ameotea hii.
Kutoa ngoma kubwa mpaka watu wanakuelewa maana yake ni kuotea au ni zali. Sio kila muda unaweza kutoa ngoma watu wakakuelewa. Kuna ngoma zingine haziendi, kuna ngoma zingine zinaondoka. Yes, na ndio inavyokuaga.
We ni zari la mentali.
Of course, ndio bana. Kwa sababu toka Ibra aanze kuimba ngoma yake kubwa ambayo ina mashabiki wengi ambaye ameipa viewers vingi ni hapa. Katoa video mshike trending namba 1. Yule hajawahi kufanya hicho kitu.
Ngoma ipi ilikuwa?
Hiyo hapo kupesa na kupesa video yake. Siku namba 1 trending namba 1 YouTube.
Ishaka namba 1.
Muda sana sana kwa sababu ngoma ina mapokezi mazuri. Na ni ngoma ambayo inamhusu kila kijana, mtafutaji. Kila mtu ambaye anaasa kuhusu maisha akisikiza ngoma inaweza kumpa kitu fulani hivi. Kwamba Yesu kumbe kuna kesho, nisichoke tamaa.
Ukisikiliza ama ukiangalia ngoma nyingi za Chinga ni ngoma ambazo muda mwingi zinazungumzia maisha. Unadhani kwa nini ama umegundua nini Chinga na achia ngoma zinazozungumzia maisha? Kama kuna ngoma fulani hivi aliachiaga kwenye, nadhani kwenye uzinduzi wa Air Piano, kuna ngoma fulani hivi mle ndani nyingi sana zinazungumzia maisha ya kitaa, sijui na nini, maisha watu tulikotoka na nini. Kwa nini ametega sana kwenye engo hiyo?
Na labda ndio njia yake. Unajua kila msanii ana target zake. Labda Ibra target zake ni hivyo. Kuimba maisha ambayo tunaishi. Kama Harmonize anaimba maisha ambayo tunaishi. Muziki wa Ibra na Harmonize una tofauti. Harmonize anaimba maisha yake, Ibra naye anaimba maisha yake. Mara moja moja sasa anaingilia mapenzi na vitu vingine. Kwa hiyo kwangu mimi Ibra ni msanii ambaye tulifikiria kwamba atafika huko. Lakini mambo madogo madogo hapa na pale ni vitu vya kawaida kwenye ulimwengu. Yes, kugombana, kusigana nini kwenye lebo au sio bana, ni vitu vya kawaida. Vya kawaida na msitu Ibra. Angalie mkataba unasemaje, by the way apite hivi, full stop.
Okay. Sawa. Umegundua kwa nini mapokeo ya hii ngoma yamekuwa ni makubwa sana?
Si yupo kwenye lebo? Yupo kwenye lebo. Lebo sinampa nguvu. Ibra hana nguvu yoyote. Ibra akitoka kwenye lebo atajitegemea mwenyewe, hawezi kufika kokote. Yes, kwa sababu bado ni mtoto mdogo anahitaji support za watu wazima. Yes.
Kwamba Chinga hata kitoka leo Konde Gang hawezi kutoboa.
Hawezi kutoboa kwa sababu bado anahitaji msaada wa watu. Bado hajafika huko anakokufikiria yeye. Hivyo.
Kwamba Chinga hawezi kwenda mbali mpaka ashuke mkono.
Bado kipaji chake kinaamliwa na watu na bado kipaji chake kinaamliwa na pesa. Ibra hana pesa ya kujikimu yeye kama yeye. Kwa sababu muziki unahitaji mambo mengi, muziki unahitaji pesa za kutosha sana ili uweze kusikika na watu waweze kukuona. Lakini kama huna hela ndo kama hivyo akina Rich Mavoko na waona hapo, akina Chidi, akina Kili, akina Angela, washaji wa game imetushindwa, hatuna watu wa kutushika. Wameamua kufanya mambo yao mengine, sio kwa ubaya. Yes.
Lakini ukiangalia Chinga anaonekana anajiamini sana, labda nyuma kuna matajiri madoni ambao huenda wakapeleka kipaji cha Chinga mbele zaidi.
Ajiamini, asijiamini. Akitoa B moja itakuwa vizuri na kujiamini kwake. Lakini kujiamini kama bado unadaiwa na vitu vingi watakiwa ulipe, hiyo kidogo inakutoa mchezoni, kwa sababu unajiamini mbele za watu, ukifika chumbani unaanza kuwaza. Hivyo.
Anawaza muziki.
Anawaza hela ya watu, muziki si ndio anaoimba kila siku. Anawaza pesa ya watu. Anawaza nini sasa? Anawaza deni. B moja ni la ndefu sana. Yes, kwa hiyo kama kuna kiongozi ambaye anaamini kabisa anaweza kumsaidia Ibra kwa namna moja au nyingine, aje kumchukua, sio kwa ubaya, ila alipe B moja.
Okay.
Ila Ibra ni msanii mzuri tu.
Sawa. Hii ngoma ya copy and paste inaweza ikavunja rekodi ya Dharau?
Hapana. Haiwezi kuvunja dharau.
Kwa nini?
Dharau ni ngoma kubwa sana kwa sababu kuna Mnyamwezi mla Harmonize. Yes.
Dharau na nyimbo hii ya Kupesi ni nyimbo tofauti, lakini kama itaendelea kupewa, kama itaendelea kupewa ya time itafika mbali. Lakini Dharau ni bonge la ngoma. Ngoma kubwa mno kwa sababu walikutana mule Harmonize na Gigi. Ndio watu ambao wanajulikana kwenye hii dunia. Sababu na Ibra ni kama underground. Maana yake walikuwa na msupport dogo ne asikilizwe na watu. Hivyo kwa hiyo Dharau kwangu ni ngoma kubwa kuliko hata hii.
Kwa hiyo Chinga ni kama underground.
Kwangu mimi Chinga bado underground. Hajafika kwenye mifumo kusema aanze kushindana na watu. Kwa hiyo nataka Chinga waweza kucompare na Marioo. Ni vitu viwili tofauti.
Chinga ni underground.
Chinga huwezi kumcompare na Rayvanny, Chinga huwezi kumcompare na Marioo. Bado sana. Yes, nimkwambia ni mtu ambaye anahitaji msaada kutoka kwa watu.
Kwa hiyo Chinga hawezi kushindana na majanti yao.
Marioo peke yake hawezi kushindana naye. Niwekee Chinga hapo, niwekee na Mbosso hapo, Mbosso peke yake hawezi kushindana naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye anahitaji support sana ili afike kwenye level za hao wadogo.
Kwa hiyo Chinga peke yake hawezi.
Yeye kama yeye hawezi. Mbosso mwenyewe aliweza alivyovunjika kwa nini? Ya Moto Bendi. Yalienda Wasafi. Ndio huyu tunamfahamu, si ndio? Enoki iko wapi? Au wasanii wengine wote wako hapa kina Beka.
Chaka tu chaka.
Yes, hivyo. Lakini Mbosso tunaonekana kwamba bado yupo na stick ni maisha ya muziki kwa sababu ameshikwa na familia kubwa. Kwa hiyo na Ibra ameshikwa na familia kubwa. Kwa hiyo kama kutakuwa na familia nyingine kubwa itamshika Ibra, naamini Ibra atafika mbali. Yes.
Okay. Mashairi ya Chinga yanakuaga yamenyooka sana. Kwa nini?
Yamenyoka sana kivipi yani?
Sawa. Ukisikiliza nyimbo za Chinga unaweza ukagundua kwamba huwa anaandikiwa ama anaandika mwenyewe.
Muziki una mambo mengi. Ukiwa kwenye lebo muziki mara nyingi unaandikiwa, kuna nyimbo zingine zinanunuliwa, si ndio bana? Yes, wewe unakuwa kazi yako ni kuimba. Kwa hiyo kama anaandika mwenyewe basi kipaji anacho.
Kama anachora mwenyewe.
Kama anachora muziki yeye mwenyewe basi naamini kabisa kwamba tunampata Makonde mwingine ambaye anajua kuandika muziki.
Jamani, nimesikia huko kama Chinga anaandika mwenyewe basi kipaji anacho. Kama anaandikiwa basi ndio hivyo hivyo.
Yeah, kama anaandika mwenyewe kipaji anacho, tunaweza tukajivunia kwamba kuna Makonde mwingine anajua kuimba. Yes, lakini kama anaandikiwa I don't care, si hatujui kwa sababu kwenye lebo kuna vitu vingi sana. Kama kipindi kile Harmonize iko Wasafi, si ndio? Harmonize ndio alikuwa anaandika nyimbo zote za Wasafi. Yes, alivyotoka. Yes. Chomeka chomoa hivyo. Lakini mwisho wa siku kila lebo ina mtu wao wa kuandika nyimbo. Unasoma sijui. Kwa hiyo kipindi kile Uchafuni alikuwa Harmonize, ndio alikuwa mtu mzuri sana ambaye anaandika, anachora muziki, anampa nani bosi anausikiliza, ajua yes, hapa fresh anatoa ngoma. Kwa hiyo kama Chinga anaandika mwenyewe ngoma basi Chinga ni mzuri kwenye kuandika na kwenye kutunga nyimbo. Lakini kama anaandikiwa, kwa sababu kwenye lebo kuna mambo mengi, unaweza kaandikiwa ukaletewa nyimbo bana, nyimbo ingia nao studio na uwezi kuoje. Kazi yako anataka melody na sauti yako. Full stop. Kwa sababu story nayo zinatakiwa, kwa sababu hata nyimbo kupesi na nini sijui, Chinga alimpelekea Harmonize nyimbo kama tano akamwambia toa ile. Yes, na ngoma imeenda.
Ina maana kwamba nyimbo ya Copy and Paste Harmonize ndo alitoa wazo kwamba Ibra toa hii.
Kwenye lebo huwezi kutoa ngoma bila kushirikisha wahusika ambao wana ubezo wa muziki. Kwa hiyo ngoma zake zote anazotoa zichujwe kwanza na Harmonize na uongozi ndio zinatoka. Popote pale kwenye lebo iko hivyo. Yes.
Huo mnazi unakatika kati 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 mwa. I say. Bado sana.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.